And low-income residents in Kilifi now have a reason to smile after the county government launched a special SACCO that will provide financial services, business and house construction.
It's a relief to low-income residents in Kilifi after the Deputy Governor Flora Chibule launched a new SACCO for locals who cannot access financial services and facilities due to low status of living. The Deputy Governor encouraged locals to join the SACCO groups and cooperatives to boost the economic status.
Ndani ya miezi 10 toka uongozi tumeanza, tumeweza kuzindua SACCOs 45, 9 zikiwa BMUs, Beach Management Units, 13 zikiwa za bodaboda, na tayari bodaboda 600 tayari zishahamasishwa.
The SACCO chairperson Margaret Mashiro said any registered member in the SACCO will have the privilege of accessing loans.
Kupitia memba yeyote, vikundi vyovyote vilivyo katika Funguo Yetu SACCO vitakuwa na uwezo wa kuaccess funding ama loans kupitia ambayo inaitwa Wezesha Fund, ambapo watakuwa wanapewa kufikia mara 5 ya savings.
The SACCO members in return explained how effective the group is and how they benefited in terms of loans and other financial assistance.
Kuna hiyo project ya manyumba. Mimi kama fundi nikiwa nalipo pale, hata kama ni pesa nimepata 1000 yangu, ninaweza wekeza kwa SACCO 200 kila siku, ile 800 nikajikimu. Hiyo 200 inaweza nisaidia kupata loan na nikajengewa hata nyumba ama nikaendeleza na biashara zangu.
Besides improving the standards of living, SACCOs contribute to economic development, agricultural development, eradication of poverty, and reduction of unemployment. Reporting for Tandao News Outlook, my name is Camila Akech.